Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.
Kwa majina naitwa Fortunata Tarimo, ni mratibu wa mradi huu wa ustawi wa mnyama punda kutoka INADES Formation Tanzania. Kupitia mradi huu wa ustawi wa mnyama punda, ni vyema sasa tukaanza pia kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, kwa sababu ni kitu kinachomgusa kila mtu. Kwa hiyo tumeanza sasa hivi, walituomba kwamba tuwasapoti kwenye eneo la kuwapa miti na tukaona ni vyema. Waliomba hususan miti ya matunda. Tumejua watu wengi wamekuwa wakipanda miti mbalimbali, miarobaini, miti ambayo tumeona mara nyingi tukitumia tu kwa manufaa moja tu kwa ajili ya kivuli. Lakini sasa sisi tumeenda zaidi kwamba watoto wameona kwamba kuna umuhimu sasa hata kama miti italetwa tupate kivuli, lakini pia tupate matunda kwa maana ya lishe. Watakula wakiwa shuleni, watoto wengine wanakaa mbali, watakula matunda. Lakini wakati huo mazingira yatatunzwa, kwa maana kutakuwa na vivuli na nini. Lakini wakati huo huo yale tunaamini yale mabaki ya vitu ambavyo vitakuwa vinabaki pale, tunasema watoto wapeleke kwa ajili ya mnyama punda. Wakati mwingine pia kunakuwa na pruning, tunasema yale yanayobaki, mabaki yanayotokana na ile miti wapelekewe kwa mnyama punda. Kwa hiyo kila mtoto atakuwa na tumepeleka miti mingi. Kwa sasa tumekuwa tuna plan mpango wa kwamba miti walau kila shule isiyo na miti pungufu ya chini 100. Najua iko zaidi. Hata sasa tumeshagawa miti ya matunda tu yenyewe ni zaidi ya 60. Kwa hiyo tunaamini na miti mingine ambayo pia wameiomba ya kivuli ambayo itakuwepo ni zaidi ya miti 100 ambayo tunategemea kuendelea kuipanda kwenye mashule.
Kwa jina naitwa Ben Andrew, ni afisa ugani kata ya Msange, Singida DC. Kwa siku ya leo tulikuwa na zoezi la upandaji miti katika mradi wa kuboresha maisha kupitia ustawi wa mnyamapunda ambao unafadhiliwa na INADES Formation Tanzania kwa ushirikiano wa Brook International. Mradi huu una lengo la kuinua kipato cha wanakaya na maisha kwa ujumla kupitia ustawi wa mnyamapunda, lakini kupitia mradi huu tumekuja pia na kipengele cha kusaidia mabadiliko ya tabia nchi, na kama tunavyoona nchi yetu imekumbwa na issue ya mabadiliko ya tabia nchi. Na tukiangalia sasa hivi, tukiangalia upande wa Singida, changamoto ni kwamba miti ni michache, kitu ambacho kinapelekea mabadiliko ya tabia nchi na vitu vingine. Lakini sasa INADES Formation Tanzania imeliona hilo katika maeneo yanayotekeleza mradi ambapo ni Gata pamoja na Endesh. Kwa hiyo wamekuja na mpango wa kupanda miti katika maeneo ya shule, na kwenye jamii yetu tulikuwa tuna desturi ya kupanda miti ya kawaida, lakini sasa hivi tumekuja na mpango wa kupanda miti ya matunda kwenye hizi shule. Ni sehemu ya kujifunza kwa wanafunzi, na kule shuleni kuna club za wanafunzi ambazo zinajikita katika swala zima la kutoa elimu ya ustawi wa mnyamapunda.
Kwa jina naitwa Baraka Daniel Halai, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Endeshi iliyopo kata ya Msange, wilaya ya Singida vijijini, mkoa wa Singida. Tunashukuru INADES Formation Tanzania kwa kutupatia miti ya matunda. Hii miti ya matunda ni miti ya kisasa kabisa ambayo tunaamini tukiitunza vizuri itatusaidia kwa ajili ya kuboresha afya, kwa maana kwamba tutakuwa na matunda ya kutosha, na pia itasaidia kwa wazazi ambao watafika maeneo haya kujifunza na kutoa elimu zaidi kwa ajili ya uhifadhi wa miti. Maanake katika mazingira haya wakazi wa mazingira haya huwa hawapandi kabisa miti ya matunda. Kwa hiyo kupitia INADES Formation ambao wanahusika na haki za mnyama punda wametusaidia kwa kweli kuleta elimu hii na itatusaidia kweli kweli.
Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.